Hello lovers, story time. So ngoja leo niwaelezee story ya yule dada ambaye anatumia maji ya maiti kwa kuwavutia wanaume. So juzi kati tu hapo January this year nilikuwa nimefika sehemu nilikuwa ninakunywa maji. Ilikuwa ni kama kijiwe hivi. Sasa kwa kuna watu wamekaa wanaongea, mimi niko zangu kwa huko. Wale watu kukaa kaa, jua ilikuwa ni kali. Wakasogea. Yaani walikuwa kama kijiwe cha watu wa tano. Watu watano. So msona naelezea najiandaa. Umeona kijiwe cha watu watano. Wakanisogelea. Sasa wengine walikuwa vijana vijana, lakini kuna that man alionekana ni mtu mzima kidogo, yani like ana play kwenye 45 huko na kuendelea. Basi kwenye story sasa gari likapita. Gari gani? V8. Tena nakumbuka mpaka rangi ilikuwa rangi nyeupe. Tukajikuta wote, yani likatupitia tu kwa karibu. Tukajikuta wote tunafanyaje? Huyo baba na wale wengine na mimi nikawa I'm sweating. Nikawa na nanilio, tukawa tunalishangaa hilo gari. Mimi ndo nikaa kabisa nimepotea kwenye ulimwengu wa mawazo, nikaa naanza jamani, na mimi lini nitamiliki ile gari. Uzuri ule baba na wale vijana kwa wamenanilio wameniona. Wakaniangalia, yule baba akaanza kuniita, dada, dada, dada. Mimi nikashtuka, nikasema unashangaa ile gari? Nikamwambia nashangaa na mimi sijui lini nitamiliki hilo gari. Akacheka akasema usitamani vitu ambavyo huna uhakika wa kuvipata. Nikamwambia kwani unahisi hiyo range sitakuja kuitumia? Nani eti range hiyo V8 sitakuja kuitumia? Akaniambia hapana, kwanza tu story. Akaniambia hapana, kuna wengine wanapata sio kihalali. Mimi sasa nipe that golden opportunity nikuoneshe jinsi ya kuitumia vizuri. Nikamwambia niambie. Nikajikuta napiga naye story yule baba. Jamani, msije kuuliza mbona hujaweka baby hair, mimi sijuagi kutengeneza mawigi. Akaniambia ehe, akaanza kunipa story. Akaniambia mimi sasa hivi mdogo wangu mimi nina miaka 45, naenda 46. Yaani this year ndo ana turn 20, I mean 46. Mimi nikamwambia Anakwambia back in the days huko like 20 to 23 or her years nilikuwa ninafanya kazi mochwari. Akanitajia na hospitali, lakini sitahitaji na hospitali gani. Anakwambia hiyo miaka yangu 20 na ngapi niliokuwepo huko, hakuna kitu ambacho sikijui kwenye ulimwengu wa kiroho wala ulimwengu wa kibinadamu. I'm sorry guys, I'm taking it. Ngoja nistopishe. So yeah, tuendelee na story. Akanambia, mimi nikamwambia, ushafanya kazi mochwari? Akaniambia nishafanya kazi mochwari. Anakwambia hakuna kitu ambacho sikijui katika ulimwengu wa kiroho wala wa kimwili. Nikamwambia hapa hapa mimi tena ninavyokusanya details and stories so she come huku niwasimulie. Kweli bana. Akaanza kuniambia, anambia unaona hawa watu wenye hela asilimia kubwa pesa zao wanazipata sio kihalali. Nikamwambia hilo nalifahamu. Akaniambia hey, kwa nini nakuelezea, nataka nikwambie usitamani vitu ambavyo unaviona barabarani na wengi wanapata pesa sio kihalali. Akaambia kuna miaka ya karibuni kumetokea kuna wimbi kubwa la wanawake wanakuja kununua maji ya maiti. Naomba tusitumie hilo neno maji ya maiti kwa sababu jamani mimi ni muoga na kuna baadhi ya story alikuwa ananielezea nikamwambia usinielezee, nalala mwenyewe ninaogopa. So tutumie tu maji, maji tu. Hiyo nyingine neno tusimalizie. Mimi ni muoga jamani, asiwaambie mtu. Basi akanambia, nikamwambia sasa hapo nikawa nashangaa tena na spice up ile na hype ile anipe hiyo story. Akanambia kuko kumetokea wimbi kubwa la wanawake wanakuja kununua maji ya maiti wanatumia ili kuwavutia wanaume. Akamwambia nimefanya kazi almost for 23 years huko mortuary, nimeona vitu vingi vya ajabu. Nikamwambia hivyo vitu vya ajabu sitaki kuvisikia, usinielezee kwa sababu I'll be traumatized, yani sitaweza kulala. Naomba tu nielezee hiyo story ambayo watu wanakuja kununua maiti. Akanambia sasa, kwa hiyo akawa amestaafu like alikuwa ameacha kusema nilikuwa ni anakwambia tu kwa kipindi kile dumu la lita 5 la mafuta, lile dumu la lita 5 la mafuta walikuwa wanauza kwa kipindi kile, tunajua ile ilikuwa sio ile ilikuwa ina thamani 20,000 mpaka 30.
Lakini kwa sasa hivi mpaka 100,000, ilo dumu la lita 5, dumu la lita 5 la maji ya maiti inauzwa 100,000. Yani minimum umelialia sana shilingi 50,000. Mimi mwenyewe nikashangaa kwanza. Nikasema kwani yale si huwa yanakuwa yanapita kwenye system ya maji machafu? Akasema nani kakwambia? Story ikaanzia hapo. Akaniambia nimefanya huo mchezo, of course nimejenga mimi na nyumba yangu, akanitajia huko eneo lake kula huko mbali. Yeye alikuwa kule, alikuwa amekuja, kuna mtu alikuja kukutana kuonana naye. Akaniambia sasa bwana, sikwambie mtu, ukifanya hizi kazi hizi za ambazo hazimpendezi Mungu, kuna namna tu itafika utaanguka kiuchumi. Kuna namna tu. Nikamwambia ni kweli. Sasa hapo ndo nikaja kurudi hivi miaka karibuni, akaniambia kama like 4 to 3 years back. So this is 2025. Toa miaka 3 nyuma. Akaambia nilikaa kama miaka mingapi nikawa sijaingia kazini, lakini baada mimi nilikuwa tayari nishatengeneza, ana wateja wake. Imagine watu wanamtafuta, uko wapi? Na shida dumu la lita 5, nina shida ya kitovu cha mtoto kile kilichokatwa, nina shida ya nyumba ya mtoto ile placenta. Hivi ni placenta kweli? Nishaka najichanganya placenta. Yaani vile vitu ambavyo vinahusiana na uzazi, vinahusiana na kifo ndo mtu alikuwa anavitaka. Kwa mimi nilikuwa, kwa sababu tayari nishatengeneza connection na nimbe litatu. Kwa mimi nikawa vipi, okay, nahitajika hivyo hivyo, lakini wateja wangu kubwa walikuwa nini? Watu wa maji hayo. Akama sasa miaka 3 nyuma kuna wadada walikuwa wananitafuta. Hao wadada, imagine, niliwasaidia mama zao kipindi hiko cha nyuma. Kwa hiyo ile namba mimi sija kubadilishaga namba maisha yangu yote. Kwa hiyo nikawa natafuta sasa na watoto na marafiki, mimi nina shida maji kitu. Sasa mwaka juzi nilipitia financial crisis. Nilikuwa sina hela, watoto wanaenda shule, nikaanza kuuza mashamba, nikaona Mungu wangu au ndo Mungu ananiadhibu kwa kuuza yale maji. Maki ujue ukienda kwenye nyumba za ibada hizi misikitini nani makanisani, ukisikiliza vizuri mahubiri unajikuta karoho kanaingia. Damn, I'm sweating. Basi. Akaambia sasa nikatafutwa na huyo dada. Mimi nilifanya kama akaambia sasa kwa kipindi nilikuwa nauza maji 50,000 mpaka 65. Kwa hiyo nikiuza dumu zangu tano na dumu zake 5 au 10 ana shilingi ngapi? 600,000 mpaka 500,000. Sijaishi, nimeishi. Sasa kuna siku wadada wakawa wengi wananitafuta wanataka hayo maji. Mimi nikapata shauku. Ndio nikamkamata huyo dada mmoja huyo. Akawa ananiambia, mimi nikamuuliza, akamwambia, samahani, hivi haya maji mnatumia kwa ajili gani? Dada akacheka. Kwanza anakwambia wateja wake ni magari makubwa makubwa. Yaani to range, sorry I've used that to range. Ni range, eh? Range, sijui V8. Sijui, yani haya magari ambayo sio chini ya milioni mia mia, yani kuanzia milioni 100 na kupanda juu ndio wateja wake walikuwa kubwa wanawatafuta. Ukiachana na wanaume, wanaume walikuwa wanatafuta maji hayo kwa ajili ya kutafutia riziki. Na wanawake walikuwa wanatafuta maji yao kutafutia pia nini? Riziki. Akanambia ngoja kwanza ukiniletea oda yangu, alafu kwa sababu alimpigia simu huyo mteja, tuchukue dada, sipendi kutaja majina, tuchukue tumuite tu dada. Yule dada akampigia simu huyo kaka. Akamwambia nina shida madumu lita nani hayo madumu 10. Akaambia una bei gani? Yule dada akamwambia wewe taja bei yako. Huyo kaka akamwambia nataka 700,000. Akamwambia sawa, nitafutie. Kwa hiyo yule jamaa akapambana akapata madumu yale lita 5 10. Akamwambia njoo chukua sehemu fulani. Kwenda tena wanakwambia hizo issues zinafanyika usiku saa 7 saa 8, sio mchana during daytime, usiku. Ndio wanasema usiku kunakuwa kuna mambo mengi sana ya ajabu. Wakakutana kweli usiku. Usiku jamaa yule mwenye madumu ndo anasema niko sehemu fulani nifuate, sio wewe unamfuata mteja, hapana, mteja anakufuata yeye. Akakutana hiyo sehemu. Akamwambia mimi na shauku ya maji mnaenda kutumia kwa ajili ya nini? Kaka yule dada akacheka. Akamwambia haya maji tunatafuta kwa ajili ya risk. Ila mimi hapa naenda kutumia kwa ajili ya kuvutia wanaume. Akasema wanaume, wanaume kivipi? Akamwambia mwanaume tuseme kama anaenda kufanya limbwata. Limbwata. Akamwambia nachukua ya maji sasa na mganga wake sasa huku. Mganga wake sijui. Anachukua ya maji na nui anachokitaka. Kama kuna mbaba, tuseme kama kuna mwanaume niko naye kwenye mahusiano. Ninaenda sasa nanuia maji ama fulani bin fulani. Wewe sijui ni nini, yani ile kunuia kwamba yani mwanaume asione mwanamke mwingine yote zaidi ya yeye. Alafu anafanyaje? Ananawia huku chini, anachambia. Anachambia chini kwenye mchanga. Akishachambia, alafu yale yalobakia anachimba pale kwenye ule mchanga, alafu maji anafanyaje? Anafukia mule ndani. Yo, part 2.